Hans alikuwa anaendelea kuzungumza kuhusiana na Neo Maema.
Ndio.
Na akasema kwamba jana ni hapana.
Ya, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, lakini nadhani jana ilikuwa kama mechi ya nne namtazama, kama sio ya tano, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ni mchezaji ambaye leo utamuona hayupo, afu mechi nyingine unashangaa na kuonesha. Kwa mfano kwenye michuano ya CHAN, mechi ya kwanza alikuwa poor, then mechi ya pili akaperform, mechi ya tatu average. Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji ambaye hana consistency, yani mwendelezo ni changamoto. Unavyokuwa namba 10, na ni eneo ambalo Simba wanalihitaji sana kwa sababu wamemkosa mtu kama Fei Toto. Fanya hizo decoy movements, nenda kushoto, nenda kulia. Tunahitaji hizo killer passes, pasi za mauaji. Sowah ni boxman, ni aina ya mtu ambaye anaweza kakua at any time kwenye box. Anahitaji hiyo service, mtume. Binafsi jana sikuona akiwa anafanya hiyo kazi, alikuwa slow. Kwenye tukio pekee ambalo namkumbuka Neo Maema nadhani ni lile shuti alilopiga. Kuna shuti moja alipiga, nadhani si kipa alipunch. Baada hapo nashindwa kukumbuka alichokuwa anakifanya Neo Maema uwanjani. Kwa hiyo nilisema jana kwamba nahitaji kumuona maybe tarehe 16 kwa sababu kuna possibility ya nani huyu Jean Charles Ahoua kutumika kama 8 and then Neo Maema akatumika kama 10. Anavyopewa hilo jukumu la kucheza nyuma ya mshambuliaji, anatakiwa kuonesha jinsi gani ambavyo anaweza kuwa effective. Kwa Sowah binafsi jana hakuwa na service first half. Kwa sababu nilichokiona mwalimu anamtaka zaidi ku drop, kucheza zaidi kwenye zoni ya 14, kwa sababu mwalimu anahitaji kuli overload eneo la katikati, anahitaji kuwa na watu wengi sana. Lakini as a number 9 kuna muda unafanya mikimbio kwenye 6 yard box, kwenye 18. Lazima uwe na hiyo service, lazima uwe na uhakika kwamba nikifanya movement kuna service itakuja. Jana sikuona hiyo service kwa Sowah. Yaani kwa kifupi Simba first half walishindwa kumchezesha Sowah. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwalimu anatakiwa kufanya mabadiliko haraka sana. Sowah anahitaji service. Yaani tunasema ni mbwa mwitu kwenye box akiwa na hiyo service. Kwa nadhani Fadlu atakuwa ameangalia na possibly tarehe 16, of course hayupo tarehe 16. Nadhani tutamuona kwenye mechi ya kimataifa Dhidi ya wale wa Botswana.
Kimataifa, ndio.
Inawezekana tukaona Simba wanaanza kumchezesha vizuri.
Okay, sasa George Magunga, kabla ya kwenda kwake Ashrafu pamoja na Evans, watu wamewazungumzia wachezaji, lakini utawazungumzia humo kwenye hayo mazungumzo ambayo utakuwa na nani, lakini nikawa nikiangalia mpira hivi naona kama Simba, yani sioni pattern, yani Yani Simba wanachezaje?
Bado.
Nikawa namuuliza, nilikuwa nakuuliza Ashrafu, wanachezaje? Yani kuna wakati ni kama nilikuwa natamani nione Simba wanavyopanga mashambulizi, wanakwenda kwa mtiririko, pasi zinapigwa, sioni muunganiko. Je, inawezekana bado ni mapema ama ile mechi haikuwa na umuhimu watu waone hicho kitu, kwa sababu si mechi ya kushindana, ukizingatia mbeleni kuna mechi kubwa zaidi.
Ya, nafikiri unachokisema upo sahihi kwa asilimia 100. Unapozungumzia pattern unazungumzia maumbo. Pamoja na miundo kiuchezaji ndani ya uwanja, lakini mi niliona vitu vya tofauti kidogo, na nitakwambia ni kwa nini ile hali ilikuwa inawakuta wachezaji uwanjani. Kwanza kumbuka kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji kwenye kikosi, takriban wachezaji watano. And then Simba msimu huu chini ya kocha Fadlu, jana nimeona baadhi ya ideas ambazo ni tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo kiuchezaji kwa upande wa wachezaji kuadapt inahitaji muda, hususan kwa wachezaji ambao labda wamechelewa zaidi kwenda hata kwenye pre-season. Unajua football ni inahusiana na mahusiano ya kiuchezaji ndani ya uwanja, kutengeneza relationship pamoja na zile connection, namna gani wachezaji wana connect wakiwa kiwanjani. Jana Simba akiwa na mpira niliona kitu cha tofauti kidogo na msimu uliopita, lakini pia hata mgawanyiko wa majukumu kwa wachezaji ulikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo labda nilikuwa nadhani baada ya kuiona lineup. Ni kweli kitu cha kwanza anachohitaji Fadlu ni timu iendelee kucontrol mchezo, kudhibiti mchezo. Na ukitaka kudhibiti mchezo ni lazima utake risk kuanza kujenga mashambulizi yako kuanzia kwa golikipa. Na anachohitaji pia, ameongeza majukumu kwa wale fullback wote wawili. Majukumu yameongezeka. Moja, ma center back wanatakiwa kutawanyika Simba akiwa na mpira. Rushine anakuwa ni beki wa kati upande wa kulia, lakini Shemu alikuwa ni beki wa kati upande wa kushoto. Kamara anakuwa katikati yao. Yani principle ni kwamba goalkeeper anatakiwa kuwa katikati ya ma center back wawili ili kutengeneza back three. Wanapotawanyika ma center back, Maana yake nini fullback unatakiwa kufanya? Ni kusogea juu, aidha ni katikati ya kiwanja au uvuke mstari wa katikati ya kiwanja. Wakiwa kwenye low build up, kwamba wanajenga mashambulizi kuanzia kwa golikipa, fullback wanatakiwa kuwa usawa katikati ya kiwanja. Wakivuka mstari wa kati, fullback wanatakiwa kusogea juu kabisa kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo jana ambacho nilikuwa nakiona, wakati fullback wanakuwa katikati ya kiwanja, kuna majukumu pia yalibadilika kwa viungo. Jana Maema alikuwa na drop chini sana kufacilitate build up, kuhakikisha Simba inafanikiwa kujenga mashambulizi. Na ndio maana Maema unamuona akiwa karibu zaidi na Abdulrazak Hamza, wanakuwa nyuma ya mstari wa washambuliaji wa Gor Mahia, kwamba Gor Mahia bila mpira walikuwa na 4-4-2. Wale wachezaji wawili, washambuliaji wawili wa Gor Mahia, wakati wanaweka pressure kwenye mpira, Neo Maema pamoja na Abdulrazak Hamza wanatakiwa kuwa nyuma yao kwa ajili ya kupokea mpira. Kwa nini wanatakiwa kuwa nyuma yao? Ni kwa sababu uta attract ama utashawishi pressure kutoka kwa viungo wakabaji wa timu pinzani kwenda kuwapin viungo ambao wanahakikisha Simba anajenga mashambulizi. Na alichokuwa na kitarget Fadlu ni kwamba kama viungo wa timu pinzani namba 6 na namba 8 wataenda kumpini Abdulrazak Hamza na Maema, faida ni kwamba Sowah pamoja na Kibu watapata space kubwa katikati ya kiwanja. Kumbuka jana Kibu na Sowah walianza kama washambuliaji wa kati. Hakuna namna, yani sikuona Kibu akioperate kutokea pembeni sana. Kibu muda mwingi alikuwa ndani na kuna muda ukawa unamuona mpaka Kibu ana drop chini kabisa naye kuja kuchukua mpira. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka mwalimu kilishindwa kufanikiwa ni kwa sababu ya kukosa connection baina ya wachezaji.
Sasa kama mama anajaribu sasa.
Na uwezi kufanikiwa bila kujaribu. Unanielewa? Kwa hiyo anachokifanya mwalimu ni kwamba anajua na Rushine ambaye ni best center back kwa sababu anajua nini anafanya akiwa na mpira. Kuna kitu mara nyingi kitaalam tunakiita la pausa, kwamba beki unapokuwa na mpira, golikipa unapokuwa na mpira, kiungo unapokuwa na mpira, kuna wakati mwingine, kuna wakati hutakiwi tu kupasia, unatakiwa kukaa na mpira ili kushawishi pressure ya mpinzani. Ili upate nafasi maeneo yaliyokuwa wazi, ni lazima mpinzani akufuate kwenye eneo lako. Na football ni game ni vitu viwili tu, ni time and space, muda na nafasi. Kwa hiyo
Kwa la pausa ni nini?
Si, meaning ya la pause kwa Kiingereza ni kupause.
Mm, of course.
Unanielewa? Yaani una pause kwamba unakaa na mpira kushawishi pressure. Si ufanye vitu kwa maana kwa uharaka zaidi. Kwamba utakaa na mpira unashawishi pressure ili upate spaces ama maeneo yaliyokuwa wazi. Na faida ni kwa wachezaji wenzio ambao wanasubiri huduma wakati wewe unakuwa na mpira. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona ni namna ambavyo alikuwa anamtumia Jean Charles Ahoua pamoja na Nabi Kamara. Hawa jana mimi nilikuwa naona kama ni wide progressors zaidi, Juma. Yaani ni aina ya wachezaji ambao wanasupport wale fullback maeneo ya pembeni, Kamara kushoto au wa kulia. Kwa nini? Ni kwa sababu fullback wanaposogea juu wanahitaji backup, kwamba hata tukifanyia counter attack kwenye haya maeneo kutakuwa kuna watu ambao wametengeneza vivuli. Wakati Chasambi ana overlap kusogea juu zaidi, nyuma yake anakuwa Jean Charles Ahoua. Hapa kuna faida ya idadi dhidi ya fullback ya timu pinzani kwa sababu ni Chasambi na Ahoua dhidi ya fullback ya timu pinzani. Lakini kitu kingine ni kwamba Chasambi anakuwa na uhuru kwamba hapa natakiwa nivae uhusika wa mshambuliaji kwenye zone.